Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anaendelea kupata umaarufu hapa nchini Kenya tunapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na Kalonzo Musyoka ambaye siku za hivi karibuni ameonekana kumkosoa serikali ama kukosoa serikali ya Rais William Ruto, ameonekana kuwa na matumaini ama Wakenya wengi wameonekana kuwa na matumaini naye, wakati ambapo Kalonzo Musyoka anasema kwamba yeye ndio kiongozi wa kipekee ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza taifa la Kenya. Na Kalonzo Musyoka analinganishwa na viongozi kama Mwai Kibaki, ambapo Kibaki alikuwa hajajulikana, lakini alipoomba kiti cha urais aliweza kupigiwa kura na Wakenya. Na sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Kalonzo Musyoka anahitaji tu kuweza kushika eneo la Mlima Kenya na pia aweze kushika eneo la magharibi mwa Kenya na pia eneo la Pwani, na akifanya hivyo basi atakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Lakini je, Uhuru Kenyatta ataweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka? Rigathi Gachagua ataweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka? Fred Matiang'i ataweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka? Ama viongozi hao watakataa kuweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka? Ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba iwapo viongozi hao hawataweza kujipanga vizuri, basi huenda tena Rais William Ruto akaweza kupita katikati yao, ambapo wanasema kwamba iwapo viongozi wa upinzani hawataweza kujipanga vizuri waweze kuunga mkono mtu mmoja, basi bado Rais William Ruto ataweza kuchaguliwa ama kupigiwa kura tena 2027. Kwa maoni yako na mtazamo wako, nafikiria kwamba je, Kalonzo Musyoka ako na uwezo wa kuweza kumwondoa Rais William Ruto au la? Ambapo tumeweza kushuhudia siku ya jana Kalonzo alikuwa kule eneo la Changamwe kuweza kutangamana na wananchi na wakazi kutoka maeneo hayo, ishara kwamba tayari ameendelea ama ameanza kampeni yake na bado anaendelea na kampeni yake. Kwa maoni yako tu unafikiria je, kati ya Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, kwa sababu najua vizuri Gachagua alikuwa ndani ya serikali na yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i ambaye pia alikuwa ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta, ni nani ambaye anafaa kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya? Pia tuko na kiongozi kama Morara Kebaso vile vile yuko pale kuweza kuwakilisha vijana. Je, kura yako ingepigwa leo ungepatia nani?